Karibu katika episode ya 5 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 4, hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia maskini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Mke wa Mwamba Hiju alimpeleka mama yake mpaka nyumbani mara baada ya kugundua kwamba mama yake amelewa, alafu alikuwa anataka kumkisi baba mkwe wake. Aisee, ilimchanganya sana hii kitu. Hasa asubuhi bana, pombe zimeisha. Mama mkwe ndo hivyo anaamka kutokea usingizini. Mtoto wake anamwambia, mama, umenitia jana aibu sana. Yaani ulikuwa unataka kumkisi baba mkwe wangu, una akili kweli wewe? Kwanza mama kusikia kwamba hicho kitendo ndo alikuwa amekifanya siku ya jana, alishtuka sana, lakini hakutaka unyonge kabisa. Akaanza kusema, unajua kama nitaka nimkisi baba mkwe wako basi ni vizuri kabisa, kwa sababu baba mkwe wako uzee na wenyewe ndio umeshamkabili hivyo, anaelekea kufa sio muda mrefu. Kwa hiyo akitengenezewa kumbukumbu nzuri, angalau aliwahi kukisi na mtoto mkali kama mimi, kidogo itakuwa na heshima. Na nyie mlivyokuwa wazembe, hata kupiga picha ya kumbukumbu mlishindwa jamani. Babu yenu mbona mnamfanya asikumbuke kumbukumbu nzuri? Wakati mwingine mwe mnachukua picha ya kumbukumbu, sawa? Kwa kweli, kwa maneno ya binti yake mpaka mtoto wake akaanza kuona aibu kwenda kukutana na ile familia. Akamwambia kisa mamake, mama, sasa hivi nitakuwa naona aibu hata kumuona baba mkwe usoni. Sasa kesho yake ilipoweza kufika, huyu mke wa Mwamba Iju akaanza kutapika tapika. Sasa hii hali hajaizoea kabisa, ikabidi mume wake amwambie bana, naelekea hospitalini, lakini mke akasema bana, unatakiwa unipeleke, sio nielekee peke yangu. Hasa taarifa ya kutokea hospitalini ikawa inasema kwamba huyu mwanamke ni kama ana uvimbe kwenye kizazi, kwa hiyo anatakiwa kufanyiwa upasuaji haraka sana. Hasa naye mke wa Mwamba Iju ana vituko vyake bana, akaanza kumuuliza mume wake, sasa hivi mume wangu, wakati nafanyiwa upasuaji katokea nimefariki, ina maana wewe utaoa mwanamke mwingine au sio? Hasa Mwamba Iju akasema kwamba wewe unatakiwa kufa kwanza ili tuangalie, je, ukisha kufa ndiye ndaoa tena ama sitooa. Sasa vitu vingine wananiuliza hata kabla havijatokea, ndajuaje mimi? Mke wake kusikia hilo jibu alimaindi sana, akaondoka kwa hasira. Na Mwamba Iju alipokuwa amesikia kwamba mke wake alikuwa anajisikia kichefuchefu na muda mwingi anatapika, alijua labda mke wake amenasa ujauzito katika umri ule. Basi moja kwa moja akaenda kuwatembelea wazazi wake, ambako huku aliweza kukutana na mtoto bidada Soyang. Na Mwamba alikuwa akimtazama mtoto wa Soyang na alikuwa anawaza mbali sana. Ukweli ni kwamba jamaa huwa anamfarijigi tu mke wake kwa kumwambia kwamba yeye hapendi sana watoto na anampenda mke wake hivyo hivyo ambapo hawezi kupata watoto, lakini kiuhalisia jamaa anapenda watoto vibaya mno. Na ile Mwamba Iju ameweza kurudi tu nyumbani, mke wake akawa anamwagiza juisi ya parachichi kutokea Mbeya. Mwamba akaanza kusema parachichi kutokea Mbeya na Korea wapi na wapi mke wangu, lakini mke wake akasema nataka juisi ya parachichi. Japokuwa kukuwa na baridi kali sana, lakini Mwamba akajitosa hivyo hivyo kwenda kununua hiyo juisi ya parachichi kwa Mnyakyusa mmoja hivi yuko Korea kule amefungua duka lake. Basi baada ya hapo mwanamke huyu licha ya kwamba alitumia juisi ya parachichi, lakini bado hali yake ilikuwa sio nzuri. Ikabidi Mwamba Iju kumpigia kakake Himyang na kumuuliza, hivi kuna hospitali gani kubwa zaidi ambayo kaka unaijua nimpeleke mke wangu, maana naona hali yake sio nzuri. Hasa hata kabla simu haijakatwa, mke wa Mwamba Himyang akaanza kusema inamaanisha kwamba mke wake amepata ujauzito katika umri ule pale au? Hasa Mwamba Iju alikuwa anamsikia mke wa Mwamba Himyang hayo maneno anayoyaongea, akaanza kusema ndio maana mke wangu hakupendi wewe, maneno yako hayo ya shombo kila wakati. Na Mwamba Iju alivyomjinga akaenda kumsimulia mke wake kwamba bana, mke wa kaka alikuwa anasema hivi na hivi, eti kwamba wewe una ujauzito ndio maana unaumwaumwa hivyo. Akasema kwa nini anapenda kunizi yake yule mwanamke? Ngoja kwanza nimfuatie, naenda kumpigia simu kwanza. Mwamba Iju akawa anamzuia mke wake, mke wangu usiende huko. Mke wake akaanza kusema mimi nina miaka 50 sasa hivi, uwezekano wa kupata ujauzito haupo kabisa, alafu ananiambia kwamba mimi na ujauzito, ana maana gani? Basi Mwamba Iju akampigia kaka yake akasema bana, maneno ya mke wako sio mazuri, unajua ameongea maneno ambayo yamemkera sana mke wangu. Lakini Mwamba Imyang akasema inawezekana kupata ujauzito katika umri wowote ule, mbona Sarai mke wa Ibrahimu amewahi kupata mtoto katika umri mkubwa? Basi Mwamba Himyang mapema sana akamfuata mshikaji pale akampatia karatasi na kumpa maelekezo namna ya kufika kanisani kwa Mwamposa Kawe Dar es Salaam, na aina mbalimbali za vyakula ambavyo Mwamba anaweza akavitumia kuhakikisha kwamba mke wake anapata ujauzito, lakini pia akatoa maelekezo yote namna ambavyo mke wake pia anatakiwa kula katika hicho kipindi. Lakini Mwamba akaanza kusema bana kaka, haiwezekaniki kabisa mimi nikapata ujauzito katika umri huu, haiwezekani kaka. Lakini Mwamba akazidi kuinsisti kwa kusema kwamba lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana, uwe na imani tu, mtembelee Mwamposa pale Kawe Dar es Salaam na kuhakikishia itawezekana. Lakini Mwamba Iju akakataa kabisa ile karatasi na mpa maelekezo kumtembelea Mwamposa, akasema bana, Mwamposa na ujauzito wapi na wapi, haiwezekaniki bana, afu kaka naona kama naona nizi yake tu. Mwamba kaondoka kwa hasira. Na Mwamba Imyang alipoweza kurudi ndani akasema, yani sikuamini kabisa kwamba wema wangu unaweza ukaniponza, mdogo wangu ananifokea wakati namshauri aelekee kwa Mwamposa. Na yeye mke wake jamaa anadharau, akasema bana, yeye walishazoea hao hali yao ya utasa, achana nao. Na Mwamba Imyang akaona kwamba mdogo wake ameanza kumdharau, kwanza akamfuatia huko huko ofisini ambako Mwamba yuko peke yake, akaanza kusema wewe tokea lini umeanza kunidharau mimi kakako? Nakupa maelekezo afu unanitukana unaondoka. Au hizi nywele nyeupe zinakuchanganya, unahisi unaniweza au sio? Tupigane sasa hivi, tupigane sasa hivi. Lakini bwana mkubwa Iju akaendelea kumwambia kaka, sina maana hiyo, lakini namaanisha kwamba ulichokuwa unakisema hakiwezekaniki. Sasa ni kama vile unanizihaki. Kaka mkubwa akaanza kusema yani naongea na wewe unazidi kuongea, si ndio unaniweza? Akaanza kumrushia makaleti, mdogo wake akashuka magoti, kaka nisamee basi bana, nilikosea bahati mbaya.
Na baada ya kichapo kizito, Iju ili kumpoza kakake akamwambia, kaka nakununulia kitimoto. Basi kaka aliposikia masuala ya kitimoto ndo kwanza akatulia, akapelekwa mgawani pale, kaka akaanza kuchapa msosi. Na mwamba Iju akaamua tu kumweleza kakake Imyang kwamba kiukweli ni kwamba mimi napenda sana watoto na muda ambao nimekaa bila mtoto unaniumizaga sometimes kaka, naumia hujui tu, kwa sababu kama ningekuwa mbongo bila shaka yote huenda ningekuwa sasa hivi na mchepuko huko, ningekuwa nimepata mtoto mwingine na ningekuwa nalea, lakini sasa ndo hivyo sasa, da mimi sielewi kabisa nafanyaje yani. Braza mtu akasema, wewe si mpumbavu bana, nimekushauri nenda kwa Mwamposa, mbona mimi sifai, ibo chana na mimi kwanza. Kaka mtu akawa anaondoka kwa hasira. Mdogo wake anasema, kaka sina maana hiyo, nasikiliza ushauri wako, lakini kaka nisikilize kwanza. Mwamba Himyang kuanzia hapo akasema, usinitafute wala sitaki kabisa kuongea na wewe hata siku moja. Sasa Mwamba Iju alijisikia vibaya sana, ikabidi kumfuata kaka yake wa pili ambaye anafahamika kama EJ, akaanza kulia, mimi sielewi kaka yangu Himyang ananichukia kwa sababu gani? Mimi sijamkosea chochote kile, sasa hivi hataki kuongea na mimi. Na Mwamba EJ hakutaka kabisa kupoteza muda, ikabidi kumpigia kaka yao mkubwa wa kwanza, akasema, kaka kuna shida gani tena upaka Iju anakuja kwangu analia nyakati hizi, anasema kwamba hutaki eti kuongea naye. Mwamba Imyang akasema, amekuja mpaka huko kwako analia, huyo sijampiga vizuri, kwanza ngoja nimfuatie huko huko nije nimdunde vizuri. Lakini wakati huo mke wake ndo akawa anakuja pale, anasema, mume wangu unaelekea wapi usiku huu kadunde watu kwa nini? Yaani mimi nimemshauri kwenda kwa Mwamposa ananitukana hivi sasa hivi tunafikia tunalingana umri, si ndio? Ngoja kwanza nimfuatie. Mke wake akaanza kumshika mpaka magoti, anamwambia, mume wangu tafadhali bakia bana, usiende kufanya fujo kwa watu, bakia. Najua mimi ndio sababu yenyewe kuweza kugombana kwa sababu ile kauli yangu, naomba mimi mwenyewe nikaweke mambo sawa, tafadhali mume wangu. Basi mume wake ndo akawa ametulia hivyo, akamwachia ishu mke wake. Sasa mke wa Mwamba Himyang akamtembelea mke wa Mwamba Iju na akaanza kuongea. Sasa mke wa Iju alipoweza kumwona mke wa Mwamba Himyang akaanza kufoka, yaani wewe hapo umezidi aisee, wewe una maneno una kamdomo. Akaanza kumwambia wifi, mimi sio kwamba nilikuwa naongea kwa ubaya, aliposema kwamba eti unaumwa kichefuchefu wakati mwingi, nikawa nasema huenda atakuwa na ujauzito. Sasa nilikosea wapi jamani? Sasa huo ujauzito ni utolee wapi jamani? Miaka 50 wapi wapi na wapi mwanamke miaka 50 anapata ujauzito jamani? Lakini wifi yake akaanza kusema, unajua kutoka muda mrefu sana tunasubiria ujauzito wako. Kwa hiyo tuliposikia tu kwamba unatapika tapika na kichefuchefu tukatumai kwamba huenda utakuwa umepata ujauzito, na sio kwamba kitu hakiwezekani, inawezekana kwa mapenzi ya Mungu. Mke wa Mwamba Iju akaanza kusema, sasa hivi ndio unajua kuna mapenzi ya Mungu. Wewe si ndio ulikuwa unalisema zamani kwamba mtaki kicheko humu ndani, mnataka watoto. Ulikuwa unanisengenya sana mwanzoni. Sasa ndajuaje sasa hivi kama unamaanisha ulichokisema? Basi bwana, ghafla tu kuna mzozo ukawa umeibuka, wakaanza kufokeana. Ndugu wengine wakawa wanaibuka pale. Ghafla tu mke wa Mwamba Iju naye akaanza kuwafokea mpaka huyu mtu mwingine aliyekuja. Alikuwa anawaheshimu sana watu mwanzoni, lakini sasa hivi yani amechafukwa vibaya mno. Hii nyumba yote mimi nimekuja kugundua wanafiki wakubwa, mnanafikia sana afu mnajifanya mnanipenda, si mnanipendea nini? Wanafiki wakubwa nyie. Huwezi kuamini mpaka mama mkwe hakuamini kabisa kwamba mke wa Mwamba Iju anaweza akawa anapaza sauti kiasi kile na kulalamika kama hivyo. Ikabidi kuingilia ugomvi na kusema, nyie watatu wote wapumbavu, mnadiscuss mada gani hiyo? Na mama mkwe akasema, sitaki kabisa magomvi baina yenu, nataka kuanzia sasa hivi mpatane kwa elini. Hasa mke wa Mwamba EJ akasema, mmeona sasa maneno maneno hayo, kamdomo kamdomo wako kanawaponza. Haya mmeongea ongea haya sasa yamewapeleka wapi mpaka dakika hii? Makwazo tu mpaka mama mkwe anaingilia. Mke wa Mwamba Imyang akaanza kusema, sasa jamani, mimi nilikosea wapi kusema kwamba mtu kichefuchefu inaweza ikawa ni dalili ya ujauzito? Mke wa Mwamba EJ akawa anamtazama tu anasema, umeshaona tena kamdomo kako kanaanza tena. Yaani sasa hivi tu umetoka kukupatanisha tena umeshaanza kusema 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 ya nyokwe. Hebu tawanyikeni hapa wapumbavu wakubwa nyie, rudini kila mmoja nyumbani kwake. Basi wakati wanaendelea kurudi taratibu taratibu nyumbani, lakini mke wa Mwamba Iju alikuwa yupo kwenye gari, lakini mke wa Mwamba Imyang alikuwa anatembea kwa mguu. Ikabidi tu asimamishe gari na kusema kwamba hebu panda kwenye gari nikupe lift. Lakini huyu mama mke wa Mwamba Imyang ana makuu huyu, yani anagubu vibaya mno, akakataa hata kupanda lift yenyewe. Basi bidada Iju akaondoka zake. Huwezi kuamini, bidada Iju alirudi tena kwa mama mkwe wake, akaanza kusema, mama, si umeona sasa nilikuwa nampatia lifti lakini anakataa, ameondoka ameenda kwa mguu. Baadaye aanze kunisema kwa mume wake kwamba nilimnyima lifti. Mama mkwe akasema, hivi mbona unapenda kujishtukia shtukia sana? Kwani akikusema wewe ukiwa hujui kuna shida gani? Labda kitu kama sio kweli kinakuuma nini? Wewe ulitaka kumpa lifti yeye amekataa, afu eti akienda kusema kwamba ulimnyima lifti, shida iko wapi? Wewe si ukweli ni kwamba unaujua mwenyewe. Hasa mwanamama mke wa Mwamba Imyang akawa amefika nyumbani, akamwambia mume wangu, nimeenda kusolve ugomvi mimi kwa amani kabisa, nimeenda kujielezea na kuomba msamaha, lakini amenijibu vibaya na mwisho wa siku ameninyima hata lifti yenyewe. Kwa hiyo amegoma kabisa msipatane, si ndio? Akasema ndio hivyo, amefanya hivyo. Yaani hawa wote akili zao zinafanana. Yaani yeye na mdogo wangu jamani, akili zao ni sawa kabisa, majinga jinga tu yani. Sasa wakati jambo hili halijaisha, jambo lingine likawa limeweza kuibuka. Chunki ambaye alipewaga kazi ya kumlea mtoto wa bidada Soyang, leo bana alikuwa ameleta kituko sana hapa nyumbani. Kuna mdada mmoja ambaye nyumba yao ilikuwa imeungua. Sasa alikuwaga ni rafiki wa Mwamba Chunki, na Mwamba Chunki akamuonea huruma sana yule bidada, akasema bana, kwa nini usije kuishi kwetu? Na ili uje kuishi kwetu kwa uhuru, natakiwa nije nikuoe, au unaonaje? Labda bidada yule akasema poa tu, kama unataka kunioa fresh.
Kwa mwamba Chunki mdogo wa Soyang akawa amefika pale akaanza kueleza wazazi wake kwamba jamani, mimi nimepata mtu wa kuweza kumuoa, naombeni tu ruksa yenu. Mzee baba EJ aliposikia jambo hilo alikasirika sana, akasema wewe mpumbavu wewe, ndio kwanza una miaka 28 unaanza kuoa, miaka 28 unaanza kuoa, unakimbilia nini wewe? Na mzee baba akaendelea kukazia, yani ukiangalia tu mshahara wako unakutosha wewe mwenyewe tu kununua boxer na vinguo vyako, kukulisha tunakulisha sisi, alafu sasa hivi unataka kuongeza mke, nani atakayemlisha huyo mke wako? Lakini kauli ambayo Chunki aliongea mbele ya wazazi wake ilikuwa ni mbaya sana. Akasema, baba, mama, mkumbuke kwamba hata na nyie mlivyokuwa mmeoana, nyie mlioana mkiwa katika nyumba ya babu yangu na mliishi pale karibia mwaka mzima. Kwani mnataka mniambie mlikuwa na jiko lenu la gesi, mlikuwa mnapika ugali wenu? Si mlikuwa mnakula ugali wa babu vile vile? Mimi mnivumilie tu mwaka mmoja, mimi mwenyewe ndakaa naye huyu mwaka mmoja, baada ya hapo ndatafuta sehemu yangu ya kupanga, ndaongeza mshahara wangu kwa kufanya kazi nyingi. Lakini mzee baba akawaka akasema, wewe mtoto usitutukane kabisa, yani usifananishe miaka ile ya 80, 70, 60 ambapo tulikuwa tunaoa sisi na miaka yenu hii ya 2000. Kipindi chenu nyinyi kina mambo mengi sana, unatakiwa kujipanga. Kuna gharama nyingi sana za maisha zimeongezeka. Sasa hivi hata mwanamke kujifungua haipungui 500,000, 400,000. Sisi zamani ilikuwa unajifungua bure kabisa, huduma zote serikali inalipia. Sasa unataka kufananisha vipindi vyetu na vipindi vyenu, mpumbavu nini wewe? Tafuta pesa, ukipata pesa ndio uoe. Lakini mama mtu akawa ameshtuka akasema, isije kawa Chunki amempatia mwanamke huyo ujauzito, anataka kumuoa haraka haraka, mume wangu, hatuwezi tukawa tunajua. Mzee baba akasema hata kama amempatia mwanamke ujauzito na hana hela, ni bora tu mwanamke akaendelee kukaa kwa wazazi wake huko huko, hakuna kuleta mwanamke hapa nyumbani, toka nje. Kwa kweli mwamba Chunki hii kitu ilimshanganya sana, akajikuta tu mwamba amekosa kabisa matumaini, akaamua tu kuchukua chupa yake ya bia akanywa. Sasa bidada alikuwa amempeleka wapi? Alikuwa amemleta hapo hapo ndani ya nyumba ile alikuwa amemficha. Sasa unajua kituko ambacho Chunki alikifanya siku ya leo bana we, tukutane katika episode inayofuatia, utakwenda kuona kitu cha ajabu ambacho Chunki alikuwa amekifanya kwa babu yake. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max.